Iti, unajua wewe mzuri sana.
Kwa hiyo
Sasa sikia, na mazungumzo na wewe.
Oa, hebu achana na mpira bwana.
Ngoja kidogo basi.
Ah, aje sasa.
Hebu rusha hapa kwanza moja. Rusha hapa.
Mimi sijui bwana, hebu njoo achana na mpira bwana. Njoo nikwambie jambo hapo. Tukae tu hata hapa.
Umeanza na wewe mwanangu.
Achana na mpira huu.
Una mambo mengi sana.
Lugodisha, wakati mwingine huwa unatumia akili.
Kivipi?
Unapokuwa ni mtu mwenye nguvu, unatakiwa utulize mapepo. Sio kila mtu inatakiwa ajue uwezo ulionao.
Yaani ujue, yaani kumbe ndio boya kabisa mwanangu. Wanatakiwa kujua ili waniogope mzee. Tena nikirudi mjini kuna boya mmoja alikuwa ananizingua, atakubali mziki wangu, wewe tulia.
Mbwa mwitu kazi yetu kusaidia watu na si kulipiza kwa mtu aliyekufanyia ubaya. Hebu fanya kama amepita. Msamehe. Achana naye.
Sawa, nimemsamehe, lakini sasa nitaka nimtishe tu hata kidogo.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Kuna nini?
Nasikia sauti ya mtu akilia.
Mwamini nilimwambia ukila na kipofu usimpe nyama kubwa. Haya sasa, kipofu kaona mwezi. Yangu macho.
Mazungumzo gani?
Oh, ina maana uelewi au sio?
Wewe vipi? Mbona sikuelewelewi?
Sema na mazungumzo na wewe. Oa, tulia basi, si kidogo tu. Tulia basi. Tulia basi. Sawa. Haya nakuhusu, hebu jikatae basi. Jikatae!
Ugudisha, umerudi? Siamini.
Ndiyo, ni mimi.
Asante kwa msaada wako.
Usijali, hilo ni jukumu langu.
Kwa hiyo tunaenda kijijini wote?
Hapana, muda bado haujafika. Ila sikia, fanya kama hakijatokea kitu.
Sawa.
Dada Rahma, mbona leo hauna furaha? Kulikoni? Hii dunia ina mambo mengi sana mdogo wangu. Kuna mambo tunafanya ukikaa ukafikiria unaona kabisa tunakosea. Kwa nini unasema hivyo? Umeshawahi kufikiria huu uchawi una faida gani? Uchawi gani? Basi kweli wewe ujue chochote? Sasa si unifundisha mimi nijue. Ujue nini? Uchawi. Unajua nini kuhusu uchawi? Mimi sijui uchawi ni nini. Basi ukikua kama mimi utajua uchawi ni nini. Nikuomba kitu kimoja na mimi. Kitu gani? Naomba unifundishe na mimi. Kufundisha kwenye ungo unapopaa wewe na bibi. Kila siku mnatembea kwa miguu, nyinyi mnapaa tu. Na mimi nataka kubembea. Wewe bado mdogo, ukikua nitakufundisha, sawa? Sawa.
Kelele za nini? Nilifikiri mwanaume, kumbe mavi tu. Mwanaume unatakiwa kukaza. Naomba unisikilize kwa makini. Nataka kupata taarifa kutoka kwa Mwamini. Nasikia? Fanya chini juu nipate taarifa haraka zaidi.
Sawa. Kwa mapesa hilo? Ondoa shaka.
Miriam, mlikuwa wapi wajukuu zangu?
Tulienda kutembea bibi.
Haya, tuongozane wajukuu zangu.
Oya, Lazaro. Huyu boy anafuata nini hapa?
Huyu itakuwa amepotea njia. Oa, njoo hapa. Shida nini? Umepotea njia au?
Hapana.
Habari zenu kwanza.
Habari za nini mzee? Jibu swali.
Sijapotea njia, ila Bibi Rahima kaniagiza nimchunguze Mwamini. Kwani kuna nini kinaendelea kati yake na Mwamini?
Yaani unajua nini? Yaani ili jamaa bwana, yaani akili yake haiko sawa.
Itakuwa kuna kanyuzi kamekatika.
Najua hamwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Najua utachelewa kunielewa, na ukinielewa utakuwa ushachelewa. Fanya kama hakijatokea kitu.
Mapesa.
Wow. Nilikuwa kwenye himaya ya mbwa mwitu. Bibi Rahima alinituma kwenda kumchunguza Mwamini.
Rugodisha umemkuta?
Nimemkuta kajaa tele ka viazi vya Bibi Rahima.
Hana tatizo lolote. Nimemkumbuka sana jamani.
Yupo vizuri sana.
Aya, turudi kwenye umbea. Kwani Bibi Rahma na Mwamini kuna kitu gani kinaendelea?
Hata mimi sijui, lakini kaniambia nimchunguze.
Makubwa.
Habari ndo hiyo.
Amani iwe nanyi.
Na kwako pia. Mwasiti,